Now let me tell you, hapa ambapo nipo ni Utawala, Nairobi. Niko naye Lilian Wairimu Kabuga. And Lilian Wairimu Kabuga, she has a story. Wacha nikwambie, Mwenyezi Mungu akaweza kumbariki na mtoto kifungua mimba katika mwaka wa 2007, wakati ambapo taifa la Kenya liliwaka moto kwa sababu ya uchaguzi ambao uliweza kuzua utata. Then akaanza malezi kama mama mwingine yeyote yule. Lakini katika mwaka wa 2009 things started going south. How? Tega sikio, na sio tega sikio ile ya raushwa, lakini hii ni ya uhalisia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kuna mambo, lakini pia hapa kuna ushuhuda wa kipekee. Now 2007 Mwenyezi Mungu akakubariki na mtoto kifungua mimba.
Yes.
Then 2009 mambo yakaanza kuchukua mkondo mwingine. Aha.
Sasa after my first born, now 2 years later nikajaribu kupata mtoto.
Yeah.
Na venye nilipata mimba, venye ilifikisha miezi 2 ikatoka 2009.
Aha. That is 2009 now.
Na si mwanzo sikuwa najua ati ni mimba inatoka.
Na.
Ni ile tu uchungu, nikaenda hospitali na ndio daktari akaniambia what is happening.
Yes.
Na hiyo mambo ikaisha. Kujaribu tena the same case ika happen.
Another miscarriage.
So Yeah. So the second one.
The second one. Yeah.
Kukawa na ya pili, ya tatu na ya nne.
Na unaambiwa what is the issue?
Nimemiss. Hawakuwa wanajua exactly, na nimetembea kwa mahospitali mingi. Lakini before tuoane na my husband, kuna ile rhesus negative hizo na positive, lakini tulikuwa tumeshaambiwa.
Yes. Oh, yeah.
So before hata tuoane tulikuwa already tunajua.
Yes.
Lakini kuna sindano ambao watu hudungwa ambayo inaitwa anti-D ukiwa na hiyo condition.
Yes.
So venye nilipata mtoto wangu wa kwanza nilidungwa hiyo sindano.
Yes.
So the miscarriages hazikuwa zinajulikana zinatoka wapi juu already niko under anti-D.
Na zina, yes. Okay. So the first one, the second one, the third one, the fourth one.
Yes. This, yes. Fourth one, yes. Na by the way, the third one, it almost killed me. Because ili happen nikasikia sijisikii poa, tukaenda Kenyatta. Nilikuwa meeting ya kazini ya bwanangu. So nikasikia nikiwa shule sisikii poa. Nikampigia simu, akaniambia twende Kenyatta. Na venye tulienda Kenyatta tulichukuliwa by kitu saa 6 ya usiku. So kupiga picha na nini, so wakaniambia nipige picha na nikarudi home. Wakaniambia niende after 2 weeks. Na juu ilikuwa Saturday, so on Sunday zile dawa tuliandikiwa bwanangu akarauka aziende. Akaniacha kwa nyumba na sasa aka my first born. Na that time nilikuwa na house girl na alikuwa ametoka. So things happened, mimba tu ikatoka and niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba saa hiyo? Yeah.
And it was so bad because hiyo ni Mungu tu, hiyo ingenimaliza.
Like how bad was it?
It was bad.
What really happened?
Nilianza tu kipain, nikasikia pain, yani sijaisikia. Then sielewi, then vitu tu zikatoka.
Yenye uelewi what's going on, yo.
And then nikaisha nguvu mara moja.
Yeah.
So nikaambia kijana wangu sasa anaona, nikamwambia enda uniitie neighbor.
Oh, yeah.
Then sasa nikadogo hata kufungua mlango kanashindwa. Then nikapigia auntie yake 9 times, naye alikuwa ati nje akifua nguo. So hakuwa anasikia hiyo simu.
Ooh.
Sasa nikaona it's like sasa naisha.
And your life is in danger.
Yes.
And the pain is still there. Too much of it, you know.
Yes, so too much. Naye bwanangu simu yake alienda tao ikazima.
Igwai.
So venye ilizima naye sasa huu auntie, sasa auntie yake ati kitu tu ikamwambia arudi kwa nyumba, akachukua simu akaangalia akapata 9 missed call, akajua hapa kuna kitu.
The Holy Spirit.
Sasa nikampigia. That time hatukuwa na gari, nikampigia nikamwambia what is happening na siko mpoa tata. So gari ilitoka Eastleigh kama sijui within like 20 minutes ilikuwa hapo. Saa nikapelekwa hospitali and it was very bad juu nilienda kama nimepelekwa theater.
So wakanitibu na nikatoka.
Yeah.
Maisha tu ikaendelea. Sasa kukawa hii ya third, ya fourth sasa.
Yeah.
Nayo tu ikatendeka hivyo na nikatibiwa. Nao sasa 2013 nikapata mimba na ikaenda mpaka 9 months. Kichwa hii sasa unaona sasa hizi zingine zimekuwa zikitoka. So it was miraculous venye ilifikisha mpaka miezi 9. So nikiwa na 8 months nilidungwa ile anti-D. Juu nilikuanga nadungwa nikiwa 8 months pregnancy, then nikipata mtoto ni lazima nidungwa, na mtoto akichukua blood yangu atadungwa, lakini fortunately wanachukuanga damu ya baba yake, so hawahitaji kudungwa.
Yeah. Yeah.
So nikiwa nimebakisha wiki moja, si nikaenda clinic na daktari akaniambia sasa mtoto tutamtoa juu 9 months imefika. Ukiwa CS unatolewa of course 2 weeks before.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaplead na daktari nikamwambia si unipatie at least wiki moja nione kama naweza pata mtoto normal.
Aha.
Na akakubali.
And I wanted to ask you, the first pregnancy ile ya 2007 of your firstborn, it never had issues?
Yes. No. Although ilikuwa CS.
Aha.
Hiyo issue yake tu ilikuwa 9 months, ilikuwa tu poa.
But hiyo ilienda mpaka 9 months, mpaka yes. Mtoto akatoka vizuri, nini, yes.
Yes, although ilikuwa CS.
So ukamwambia niongezee wiki moja.
Wiki moja tu juu unaona sasa kuna ile wamama anaambiananga experience nini, hata mimi sasa nilikuwa nataka that experience.
As a mother, you know.
Yes.
Yeah.
Akaniambia sawa, kulikuwa on Monday. Akaniambia by Monday next week kama hutakuwa umesikia uchungu nitakutoa.
Yeah.
Na tukaambiana hivyo na daktari. Kukiwa Wednesday Kamiti, wacha nikwambie, saa 8 hivi kichwa ikaanza kuniuma.
Mchana.
Mchana nikaumwa na kichwa, nikafikiria tu ni sababu sasa niko karibu nini, na nikapuuzia bali tu. Alafu then bwanangu akakuja, nikamwambia ai, na hii kichwa sisikii vizuri. Akaniambia nipigie sasa daktari wangu. Nikampigia daktari, akaniambia labda ni blood pressure, niende to the nearest hospital nipimwe.
Iko juu. Ah. Yes.
Na mimi juu tu ya uoga nikamwambia hakuna hospitali iko karibu.
Karibu.
Akaniambia si kuna vile sasa tulikuwa tumepangana na kuna kwenye nilikuwa nimeenda kubook kwenye nitapata mtoto.
Yeah.
So akaniambia basi fanya hivi tupatane kwa hiyo hospitali.
Yeah.
So si saa hii masaa imesonga, lakini by saa 6 usiku ile kichwa ilizidi.
Yaani kuanzia saa 8 umeshinda tu hivyo hivyo.
Kichwa unaisikilia kwa umbali.
Yes, saa 6 usiku
Usiku ndio hiyo kitu sasa ilinishika. Singesimamisha shingo hivi nasimamisha, nilikuanga na support hivi. Nikiona mwangaza napiga nduru, stima ikiakishwa napiga nduru. Hey, bwanangu akaona hapana hapa.
there is danger.
Yes. Sasa nikapelekwa hosi. Venye nilifikishwa hosi, venye waliniona sasa, akasema hapana. Nikadungwa masindano then nikalazwa. Na daktari sasa akawa amefika. Kuna dawa nilipewa na ile kichwa ikaisha hapo hapo. So by jioni akaniambia ati nirudi home. Sasa tugoje hii Monday sasa. Tuko Wednesday.
Yes.
Juu sasa kichwa imeisha, sasa niko sawa, mtoto wako sawa.
Yes. You look, yes. So ile wiki moja bado.
Bado si tuko Wednesday na ni Monday.
Yes.
Sasa venye nilipewa hizo, venye daktari aliniambia hivyo, juu ya uoga ya ile uchungu nilisikia, nikamwambia daktari mimi siendi home. Wacha nilale, kama sitaumwa na hiyo kichwa kesho asubuhi nitaenda home. Lakini wacha kwanza nini, ni kama Mungu alikuwa ananiongelesha tu. Wacha jioni ifike, masaa ya jioni, ile kichwa ikaamuka. Sasa ubaya zaidi.
So hiyo ni kama saa ngapi sasa?
Kitu saa 1 hivi. Juu nakumbuka wenye walikuwa wamekuja kuniona washaenda. Kamiti ile hii sijui ilikuwa nini, nilikuwa nachenjiwa bed sheet after bed sheet. Na saa hiyo natetemeka, ni fever lakini bed sheet zinaloa maji, hiyo fever.
Oh my God.
Yes. He, nakwambia sasa hao wakapigia daktari. Sasa daktari akakuja.
Venye aliniona akasema hapana, so nilipelekwa theater emergency. Hata hakukuwa mtu akunisainia juu it was emergency. Nikapelekwa theater. Nakumbuka before nilalishwe kuna tupacket tunatoshana hivi tutano niliwekewa. Niliambiwa ni I think ni hizo maantibiotic na nini. So wao waliamua sasa ni kusave life yangu.
Oof.
So hata hawakushughulika sasa na mtoto juu it was Yes, mbaya.
Like imechange all of a sudden na ikakuwa sasa wewe
Sasa hata mimi sasa So venye walinipeleka theater ni kuweka hiyo kadawa haraka haraka, kiisha ka packet kalikuwa kanaisha within minutes, kanawekwa kengine tutano. Then sasa nikalalishwa. Nilikaa sana bila kuamka. Juu nakumbuka nikiitwa nasikia wananiita, wakaniondolea hiyo kitu ya oxygen, nawaambia hapana, nirudisheni tafadhali. So venye niliamka nikaona katoto. Nikawauliza, huyu ni mtoto wangu? Wakaniambia yeye. Nikawauliza ako sawa? Wakaniambia yeye. Then tena ile kikitu tena ikanishika. So venye niliamka na nikapelekwa sasa kwa ward. Nikiwa kwa ward, kumbe mtoto alipelekwa ICU.
Niki nigi?
Sababu kwa hii harakati ya kunisave walipump madawa sana kwangu. Mtoto akapupukwa tumbo na aka hiyo uchafu sasa.
Ah.
So ikawa too much, hata wakajaribu kumtoa nini haingewezekana. So wakampeleka kwa ICU. Sasa si bwanangu ameacha na bradhangu ameacha, sasa mtoto wako ICU, wakaenda home. Kabla wafike tao, sasa mimi nikiwa kwa ward nikasikia nurses wakisema na huyu baba mtoto ameenda. Ikasemekana yeye ameenda. Ikasemekana apigiwe hawajui kama nasikia, apigiwe simu arudi.
Arudi. Aha. Why?
Mtoto hayuko, amekufa.
Mtoto ashaenda.
So mtoto ashaenda. So yes, after 6 hours.
It has been confirmed.
Lakini mi I think kuna grace ingine God ananipeanga, sijui, mi nasemanga tu ni God. Juu nilisikia na sikushtuka, nikasema tu ni sawa. So babake akaitwa. Let me tell you, hiyo kitu sasa afterward, I think siku ya pili ndio ilinihit. Juu hata nilitolewa kwa wamama wako na watoto. Juu sasa venye nilianza kusikia hiyo kilio, saa ni kama akili ilirudi.
Oh yeah. Oh yeah.
Nikajiuliza, aya, si by the way nilikuwa na mtoto, kwani kumeenda aje?
Toto.
It was so bad that nilirequest brother yangu aende apige mtoto huyo, mtoto kama amekufa aniletee nione.
Uone kama ni kweli.
Na hata si unaona nilimuona tu, then hiyo kitu ikanishika. So mara ya pili sasa nilimuona kama amekufa. So na that time nikiwa hosi wakakuja kuniona sasa bradhangu na mamangu na mama ya bwanangu na bwanangu sasa wakiwa pale Pangani, imagine basi ikaanguka
Basi ya nini?
yenye ilikuwa imewabeba ikaanguka.
Na wanakuja kukuona.
Wanatoka sasa kuniona, ikaanguka wote waine sasa.
Ni mapepo nini?
Mi sijui, hata sijaielewa, hata wao hawajaielewa mpaka siku ya leo.
Waliumia?
Hapana, mamangu tu ndio aligwarwa hapa kidogo.
Hayai.
Sasa ikawa hivyo na
Drama after drama.
mi sijui na he. Sasa mtoto aka hata tungemleta home juu hakuwa amenini, so sijui anafanyanga nini huko tu hospitali.
Okay.
So na hiyo ikaisha, although sasa baadaye ilikuwa mbaya zaidi juu hata that time nilikuwa nafanya na bwanangu Gikomba, nikashindwa mpaka kurudi.
Yeah. Kufanya kazi.
Nikashindwa kabisa.
You are crushed.
Yes, singetaka kuona mtu juu nitamwambia mtoto, alafu unajua watu wanakimbilianga kukuuliza mtoto. It was so hurtful. So akaenda akanifungulia kazi kwingine, at least nitoke kwa watu wenye yes wananijua.
Kwa hiyo environment.
So ikaendelea hivyo and 2015 ndio sasa nikapata third born sasa.
You never gave up.
No, singe give.
You are not scared to a point of like, eh,
Sahii sasa tunaongea na wewe, sahii ndio niko scared.
why?
Lakini
Ukiremember what?
yes,
So ehe, you conceived again.
So mtoto Again, na mtoto akaenda vizuri, hiyo mimba ilikuwa poa, sikuwa na shida, sikuwa na nini. Miezi 8 anti-D akazaliwa, nikadungwa anti-D na akawa poa. So mtoto wangu venye alizaliwa alikuwa blue, lakini mi nilikuwa na blue Yes, lakini mimi ama wewe unaweza sema ako black, but kwa daktari Ako blue, kama unasikiaga the blue babies.
Blue as in color. It's blue. Hey, acha hata niweke kwa mfuko. Ehe.
The blue babies. So daktari si walijua sababu hana oxygen, so akawekwa kwa oxygen, hakuna improvement.
Why?
Sasa wakaona hii case hapana, nikaitiwa. Sasa si mtoto anachukuliwangwa na pediatrician. Pediatrician akaona hapa kuna shida, akaita cardiologist. After mtoto amepimwa kila kitu, akaita cardiologist. Sasa venye cardiologist alikuja, akaniitisha mtoto, akaenda akapima mtoto. Sasa akachukua kalamu na karatasi. I wish hiyo karatasi najua kwenye iko juu iko somewhere, sijaitupa. Akachora normal heart na heart ya mtoto wangu, akaniambia hii ndio heart ya mtoto wako. Na ukumbuke hayuko supposed kuniambia, ako supposed kurudisha report kwa pediatrician ama agoje baba mtoto, juu mimi ujue ni CS. Ni siku ya tatu. Niko still delicate, pressure inaweza shoot ama.
Wewe bado ni patient, you know?
Sasa akaniambia mwende mjipange, mtafute milioni 3. Mtoto anahitaji 3 operations na haziwezi fanyikia huku, mwende India.
Anakuambilia hapo hapo.
Hapo Kamiti na nakwambia hapo there, hapo hapo.
Mwadhani.
Mimi sasa nikachukua mtoto wangu, naona saa mtu asiweza hata hujasimama, nikainama tu na mtoto wangu, nilikuwa kwa karoom kangu, nikaenda sasa nikaekelea mtoto kwa kitanda, nika kneel down, lakini sikuwa na kneel niombe, mi nilikuwa na kneel nilie, na ndio hii stitches zisitokane. So nikienda kulia ndio nilisikia sauti na ilikuja very clearly ikasema, "Irathimo ciakwa nĩ na amina na itiumagwo thutha nĩ kĩeha." Na hiyo si sauti ya kutafutilia, mi naambianga watu.
An audible voice.
Yes, like ni venye tunaongea na wewe.
In Kisapere.
Yes, kwa Kikuyu ile lugha naelewa kabisa.
Irathimo ciakwa, baraka zangu ni ndio na amina.
Ni na amina. E, na Amina hazifuatwi nyuma na machozi.
Oh God.
Yes. So sikulia tena, nikawekelea mtoto hapo.
Jesus Christ.
So my brother alihappen kukuja wa first kuniona, nikamwambia venye nimeambiwa na daktari.
Hii time huyu mtoto kuna kitu anafanya?
Kako tu hapo, kako tu hapo tu hapo, hata akajaweza kunyonya. Hai, kako tu hapo. Sasa venye alikuja na mimi nikamwambia aambie, ajue venye ataambia bwanangu, juu sasa mi hofu yangu ilikuwa atasema nini after all this tena, guy nitamwambia aje? Sasa akakuja akaambiwa. So ilifika time na tukatoka. Venye tulitoka hosi, after one week tukaulizana, tunakaa kwa nyumba tunajua aje? Tukaenda Kenyatta, tukaenda Nairobi Hospital.
Bado ako blue blue.
Yes, na sasa halali usiku. Alafu ni kama alikuwa anafika mahali ni kama sijui kama alikuwa oxygen inaisha kabisa sasa hivyo anarudi. Sasa wacha nikwambie ile stress tume go through hujaiona. Sasa venye finally tukapata hospitali Mater Hospital na tukakuwa na daktari anaitwa Professor Joy. Sasa huyo ndio aliturudisha akatuambia hapana. Sasa akatuelezea vizuri venye iko, atahitaji operation tatu na it is possible na watoto wanaishi wakitekiwa care. At that time kuna shimo kwa moyo, sasa amefanywa matest zingine kanatoshana hivi na ako kashimo eventually ndio kamemweka uhai kwa neema ya Mungu.
The same same kashimo.
Yes. Sasa daktari worry yake ilikuwa kakifunga ni hivyo, na hakastahili kukua, ujue hivyo.
Eh, ebu. Kuna shimo kwenye moyo ndio
Ako na shimo kwa moyo, then moyo wake haikudevelop, moyo yake iko kitu kama hivi, haikudevelop vizuri.
Ndio kamemweka uhai,
Sasa hii shimo iko kwa heart ndio imemweka uhai, Haifai kukua.
lakini pia haifai kukua.
So ikifunga ni hivyo. So tulipatiwa one week tutafute 600,000. Kamiti tuliona giza. Mnaenda mnalia wote wawili, hamjui mtaanzia wapi, but thank God kuna marafiki wamesimama na sisi.
Yes.
So hiyo pesa ilipatikana, wengine wakakopa juu hata hakukuwa na time ya kufanya harambee, wengine wakatukopesha warudishiwe baadaye. Mtoto akafanyiwa operation Mater.
Huku Kenya.
Venye alifanyiwa operation, after 3 days kwanza akaenda venye alienda kuna nini wanaingizanga hapa inaenda direct kwa heart, wakapata shimo ni kubwa kuliko kiraka. Saa tena akarudishwa ICU ndio waende watafute kiraka poa, na usiniulize kiraka inatokanga wapi. So after kufanywa operation mtoto akashikwa na infection.
Na nini? Ya nini tena?
Juu akienda theater, kumbuka oxygen alikuwa na 20% oxygen. So alikuwa already na infection. Lakini ukimweka utibu infection ataaga. Ukigoja, so ilikuwa 50-50.
Guy.
Wacha nikwambie, alikaa kwa coma for 3 days. Siku moja tukienda kumuona, juu ukiwa na mtoto ICU unamwachanga unaenda home. Hatukuwa tunataka hata kusikia simu, juu simu ingetuua. Juu unafikiria ni ya wapi?
Yeah.
ICU.
Yeah.
So siku moja tukaenda tukakatazwa kuingia. Tukaambiwa hapana, wakakataa, akakataa. So tukaambiwa mpaka tugoje daktari mkubwa wa ICU na nurse in charge. Sasa tukajua sasa, si wakakuja wakaanza story mrefu hivi.
Sasa hiyo saa akili zenyu zinawaambia
Tukawaambia mimi msiniambie hiyo yote, kama amekufa mniambie. Wakatuambia hapana, ni venye organs zake zimeanza kufail na anytime kuanzia sasa anaweza. So tukaruhusiwa, nikaenda nikapata mtoto wangu ako hapo, hata huwezi muona, amejaa machine. Kumbe tulikuwa tunatayarishwa juu venye tutampata.
venye anakaa.
Yes, machine nini hivyo. Alafu badala ya joto ipande yake ilirudi chini. So alikuwa na kipaipu cha joto na maji.
Ooh.
Yani nakwambia nilienda nikasema it is well, na nikatoka nikaachia tu Mungu.
What about your husband?
Wanaume sasa kuna mahali wanafikanga tu ananyamaza, imemweza hata yeye nini hajui.
You don't know utacomment useme nini.
Sasa ilinibidi mimi nikuwe strong juu yake na my first born. Nakumbuka hata kuna time sikuanga nataka kuona first born, hiyo kitu sasa imenilemea. Singetaka, yani nilikuwa nalia, nikaona sasa hii maneno hapana imenizidi.
So ukasema tu it is well.
Yeah, it is well, na nikatoka. Watu walikuwanga wanakuja kuona mtoto wangu analia, sasa nashangaa mnalia nini? So ujue Mungu ni mwaminifu. After kukaa hivyo bili inazidi, hatujui tutafanya nini.
Of course.
Sasa una shida kuuliza daktari, itakuwa anakuambia hata mimi kwenye imefika sijui. But believe you me, there is God in heaven.
There is.
Imagine siku moja kulikuja mgonjwa sana, ikaangaliwa ICU nzima, kukaonekana mwenye tu anaweza enda HDU ni mtoto wangu. So alitoka HDU akaenda ward, akaenda HDU, akaenda ward, tukaenda nyumbani.
Alitoka ICU. Akapona. Akarudi.
Si ndio? Although tulikaa sasa amesahau mpaka nyonyo. So hata kuna time nilikuwanga naendanga ICU kama 2 hours. Unajaribu kumrudisha hiyo sense.
Haiko.
Haiko, ilipotea. Eventually ilirudi. So after 1 year akafanywa the second one. Ikawa mzuri.
Bili mnalipaga aje?
Bill tulifanya sasa harambee. Unakumbuka kuna wale watu walitukopesha. So tulifanya harambee, wakurudishiwa, akarudishiwa na mtoto akatibiwa na akatoka. Sasa the second one akafanyiwa. Lakini the second one, bahati ya Mungu, NHIF ikalipa yote. So hatukukuwa na bill the second one.
Still in Kenya?
Yes, in Mater Hospital, lakini under Slovakian doctors ndio walikuja, waliletwa.
Yes.
Hii ya pili haiwezi fanywa na any doctor in Kenya.
And yeah. Ni ya specialist.
Yes.
It's a very serious case.
Yes.
Na kuna mahali ulikuwa did you ever go to India?
Yes, nimeenda India.
Sasa mulienda because of the same same thing.
Si tumetoka mwezi wa 3 last year.
Itabidi tutakuwa na makala haya sehemu ya pili next Sunday. I know probably you are feeling like again, yes again, kwa sababu huu ni ushuhuda ambao tungetaka tufuate vizuri mpaka tujue mambo yalibadilika kwa njia gani. Yani you go through some experiences mpaka inafika na mahali wakati ambapo you are so low, a voice comes ya kwamba baraka zangu ni ndio na amina, na huwa hazifuatwi na majonzi. Na baada ya hiyo bado mambo yanavyoonekana yakiwa na sauti ulisikia haziendani, and you are like, ni Mungu aliongea ama ni mimi nafikiri vitu zangu? Lakini the voice was so clear na ilikuja kwa lugha ambayo anaelewa zaidi. Let me tell you, there is God in heaven. Now India watakwenda tena, what is this? Na watakapofika huko mambo yatakuwa namna gani? Na huyu mtoto finally itakuwa aje? I mean, there is a lot. Ukisikia kwamba vile ambavyo anazungumza anashinda akisema ya kwamba there is God in heaven, it goes for sure there is God in heaven. Lilian Wairimu Kabuga. Next week tunataka kujua mambo yalikuwa namna gani. Kamiti is my name.